Marekebisho, akisisitiza kuwa Wakenya ndio watakaokuwa na usemi wa mwisho kuhusu swala hilo la marekebisho. Moi alizungumza akiwa katika siku ya mwisho ya ziara yake ya siku mbili katika kaunti ya Homabay.
Amolo Odinga chuny chama emosiro minwa ni. Be ung'eyo ya Sogero.
The Right Honorable Raila Amolo Odinga, the
Raila Odinga amewasha moto ya referendum. Raila Odinga, and we congratulate him kwa ile appointment yake alipewa. Tunakuomba Mangidi, take all of these things seriously, mambo ya referendum, because the platform ya 2022, the future president ya 2022 inatoka kwa hii vuguvugu ya referendum.
Mimi niko ndani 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 kabisa, kwa sababu Raila akishikana na huyu watupikie chakula, si tutakula? Raila ataleta rech, huyu analeta mursik, alafu hao West analeta ugali, sisi nakula, alafu sisi nasiba.
Sasa chama tunakuambia enda tu mwendo ya polepole, wacha wale watu ambao wanacheza na testing ya muziki wacheze, wacheze, wacheze. Watacheza, watatangatanga, watatangatanga wakicheza. Muziki yenyewe ikikuja watakuwa wamechoka na wameenda kulala.
Tunataka katiba ambayo all Kenyans feel they are part and parcel of this Republic of Kenya. We want a katiba ambayo ni fair and equitable. That's what we want. Hakuna kitu kingine ambayo tunaona ati nini. Mama amesema hapa tutafanya panel beating. Sawa, wananchi waamue. We leave it at the end of the day kwa wananchi, si ndio? Si ndio? Umeamua hiyo, umekubali hiyo.